Taarifa kwa wakati unapofanyiwa kitendo chochote, mtu akikushika, akikwambia maneno makali, unafanyiwa vitu huvielewi, iwe ni mwalimu wako, iwe ni shoga yako darasani, iwe ni rafiki yako, usiseme huyu ni shoga yangu. Hapana, anaweza akakudhalilisha. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo tupaze sauti zetu ili kukomeza udhalilishaji. Tuseme kwa pamoja, tupaze sauti zetu ili kukomesha udhalilishaji.
Hapa tukirudi nyumbani tujue kwamba kuna aina ngapi? Kuna aina nne za udhalilishaji. Tayari eh? Kuna udhalilishaji wa kingono, udhalilishaji wa kimwili, udhalilishaji wa kihisia na udhalilishaji wa kutelekezwa. Tushafahamu hapo? Ni upi udhalilishaji wa kingono? Tayari eh? Udhalilishaji wa kingono, ukisikia kubakwa, mtoto amebakwa, mnajua kubakwa eh? Mtoto analawitiwa, tayari eh? Unaweza ukaingia katika daladala, konda akakugusa hivi. Tunaongea open sasa hivi eh? Hamna tena kuficha, huu ni utandawazi. Tayari eh? Umepita kichochoroni hivi, mtu kakuita Fatma njoo, unamfuata. Ukienda kule anaenda kukubaka. Akikubaka kukudhalilisha kinini? Kakudhalilisha kingono. Tayari eh? Aina ya pili ya udhalilishaji ni udhalilishaji wa kimwili. Udhalilishaji wa kimwili ni upi? Udhalilishaji wa kimwili ni ule udhalilishaji ambao mtu anafanyiwa mpaka anapata jeraha. Tayari eh? Pengine mwalimu kakupiga umezimia. Tayari eh? Mwalimu kakupiga umepata athari yoyote, pengine mpaka umepelekwa hospitali. Huo ndio udhalilishaji wa nini? Wa kimwili. Na udhalilishaji huu kuna baadhi ya watoto wanapigwa, pengine aidha wanalelewa na mama wa kambu, tunaelewa eh? Au pengine mama yake kafariki, analelewa tu na jirani. Huo ndio udhalilishaji wa nini? Wa kimwili. Kwa hiyo ukimwona pengine kuna jirani yako mtoto anapigwa kupita kiasi, unatakiwa kufanya nini? Kutoa taarifa. Na wapi tutatoa taarifa? Aidha unaweza ukamwambia mwalimu tayari eh? Fatma kwao anapigwa. Tumeelewana hapo eh? Au unaweza ukamwambia mama yako, mama, yule shoga yangu Fatma nyumbani kwao anapigwa kupita kiasi. So mwalimu kakupiga bakora mbili tatu, unaenda kusema nyumbani kama umedhalilishwa kimwili. Na udhalilishaji wa tatu ni udhalilishaji wa kihisia. Tunadhalilishana vipi kihisia ili akili ipate kuathirika? Pengine humu kama nyinyi darasani unamwambia mtu angalia lile jichwa lake kama tonga. Tayari eh? Angalia ile miguu yake kama bata. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo hiyo ndo nini? Udhalilishaji wa kihisia. Tunadhalilishana kwa maana hiyo mtu ukimwambia vile anaenda kusema kumbe mimi ninavyotembea kama bata. Tayari eh? Angalia lile juso lake kama kafiri. Si tunasema vote hivyo eh? Kwa hiyo na udhalilishaji wa mwisho ni udhalilishaji wa kutelekezwa. Unamuona mwenzako anakuja skuli hapewi pesa, tayari eh? Hapewi huduma, hana mabuku, hana vitabu. Kuna ule umaskini na kuna ule vitu mtu anafanyiwa makusudi. Kwa hiyo mnatakiwa mnapoona hizi dalili ama hivi viashiria vya udhalilishaji mfanye nini? Mtoe taarifa.
Naitwa Salha Yusuf Rajab, nasoma darasa la 6 skuli ya msingi Kikadini. Taenda kuambia na wenzangu kama nilivyofahamishwa ili nao waweze kujua jinsi ya kujikinga dhidi ya udhalilishaji. Kwa mfano, kama nikimwona mtu ananifanyia udhalilishaji kama vile kanita, nitaambia kama vile nilivyoambiwa kwamba sitaki, na kwamba akinipiga au akanifanyia vyovyote nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka.
Jina naitwa Mariam Ali Isa, nasoma darasa la 6 skuli ya msingi Kikadini. Kuwahadisia na wenzangu tulivyofundishwa kuhusu udhalilishaji.
Leo tumekuja kuwatembelea watu wa katika skuli ya Jambiani Kikadini kwa lengo la kufanya vipimo mbalimbali ikiwemo kupima pressure, lakini pia kupima HIV kwa wanakijiji wa Jambiani Kikadini. Tumefanikisha zoezi hili kwa watu takriban wengi, tunashukuru wametokea watu wamekuja kupima kujua afya zao zipo vipi, lakini pia wamepata majibu, wameridhika na majibu yao. Lakini pia na sisi tunashukuru kwa watu wa Jambiani Kikadini kwa kutupa sapoti, kutuwezesha ili kukamilika kwa lengo letu. Wito wangu na washauri wanafunzi wenzangu, lakini pia waajiriwa wa kozi za afya au madokta wasiache kutembelea katika vijiji tofauti tofauti kwa kuelimisha, kutoa vipimo Kwani ni wengi wanahitaji haya mambo lakini wanashindwa kujipeleka hospitali moja kwa moja. Hivyo wakiona fursa kama hii imekuja sehemu kama hii, ni wananchi wengi ambao wanajitokeza kuja kupata vipimo ili kujua afya zao zinaendeleaje.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.